Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Shine News. Kama ilivyo ada, Jumapili ya leo tumetembelea katika kanisa la Elimu Pentekosti lililopo Chang'ombe, na nyuma yangu hao unaowaona ni praise team ya mahali hapa ambayo inafanya baraka sana kuweza kuhudumia kanisa hili kama unavyojua maana ya praise katika kanisa. Na kushoto kwangu nipo na kiongozi wa praise team. Karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen sana. Wewe wapenzi watazamaji, ulikuwa natamani kujua labda jina lako na pia katika praise team wewe ni nani?
Amina. Mimi kwa majina yangu naitwa Mr. Kaswiza, lakini wengi wananifahamu kama Mr. Bontel. Ni mwenyekiti wa timu hii ya Praise and Worship Team.
Ndio, Praise and Worship Team. Nyie mmekuwa ni sababu kubwa, yani katika kanisa nyinyi ni yani ni kama tunasema kitunguu, yani ni kionjo kama kiongozi. Ili swala wewe huwa unalimanage kiasi gani?
Okay, tumekuwa na event mara kadhaa mahali hapa, na baada ya kuona Praise Team tunafanya vizuri, baba yetu mchungaji alibadilisha jina kanisa letu. Kwa sasa hivi linatambulika hapa jijini Dodoma ni mahali pa sifa za Bwana. Kwa hiyo ukitaka kumwabudu Mungu katika roho na kweli hapa, nafikiri hata wewe umeona kwenye ibada ya leo, muda mwingi sana sisi tumeutumia kwenye kumsifu Mungu na kumwabudu. Kwa hiyo tunapomsifu Mungu na kumwabudu kwa kujiachia mbele za Bwana, tunaweka mavyo yetu pembeni, tunamwona Mungu anashuka na kuwahudumia watu. Kwa hiyo sisi tuseme kama True Worshipers Praise Team tunawakaribisha watu hapa kanisani kwetu Chang'ombe Extension, sio mbali. Ukifika tu kwenye soko la Mavunde ni mita kama 200 tu mpaka hapa kanisani kwetu.
Na washirika, tumeona pia leo mmetembelewa na ugeni mkubwa sana. Mtu ambaye ameguswa, amebarikiwa na ile huduma ambayo mlikuwa mnatoa. Mimi nilikuwa nahisi kama mnataka kuanguka zile bendera za Tanzania, anahitaji kujiunga pamoja na nyinyi. Labda kuna masharti yoyote ambayo ataanza nayo ili kuweza kujiunga pamoja na nyinyi?
Kwenye praise team ya kwetu of course hatujaweka masharti. Tunachokifanya hapa ni namna ya utakatifu wako. Kimsingi sisi tumeokoka na tunakwenda mbinguni. Na bahati nzuri hata hii timu unaiona hapa ambao wako mmoja mmoja ni wachache sana. Mimi mwenyewe mwenyekiti na mke wangu hapa, viongozi wote kwa asilimia kubwa. Kwa tumejikita kwenye utakatifu zaidi na baadhi ya wanavyuo ambao tuko nao hapa. Kwa sisi tunawakaribisha watu kwanza wakutane na neno la kweli mahali hapa. Baba yetu mchungaji Bishop Zephania Baha yuko vizuri sana. Kwa sisi tunawakaribisha watu wote kutoka sehemu yote waje mahali hapa wakutane na Mungu wa kweli. Mungu ukiwa hapa na kuhudumia kwa ukubwa usiokuwa wa kawaida. Mfano kama ibada ya leo ilikuwa ni kubwa sana sana sana. Tumemwona Mungu katika ukubwa ambao ni haujawahi kutokea. Hili kundi lote wamekuwa kwenye maombi karibuni wiki nzima kuiombea ibada. Sisi tumejikita zaidi kwenye maombi kwa ajili ya kuziombea ibada, kwamba kila tunaposimama kwenye madhabahu ya Bwana tunatamani Mungu ahusike yeye na sio akili zetu. Kwa wakati mwingi hata tunapohudumu hapa tunamwacha Roho Mtakatifu asimame yeye, sisi tunasimama tu kama vyombo vyake kumwakilisha. Kwa tumejiandaa vizuri sana. Watu tunasema sisi tunawakaribisha watu wote mahali hapa ni mahali sahihi. Mahali pa sifa. Mahali pa sifa Sifa
za Bwana. za Bwana.
Amen.
Amen. Mpenzi mtazamaji wa Shine News, kama unavyoona hii ni praise team, wamependeza, lakini pia wamekuwa ni sababu katika Tanzania yetu kuliombea taifa letu la Tanzania. Hii ni bendera ambayo inatambulisha Tanzania na ipo mahali hapa katika madhabahu hii ili kuweza kumuinua Mungu. Na sina mengi zaidi, labda watupe kionjo kidogo, watueleze, watuimbie kidogo tuweze kuona vionjo vyao. Karibuni. Pambio kidogo.
Wa milele, wa uzima wa milele. Wa milele, wa uzima wa milele. Wa uzima wa milele. Mapendo wa uzima wa milele.
Wa uzima wa milele.
Humu.
Wa uzima, wa uzima, huyo Yesu ni wa uzima, wa uzima, vigelegele.
Amen. Hawa ni praise team kutoka kanisa la
Elimu
Elim Pentecost Church.
Na leo tulitembelewa na mgeni muhimu sana hapa, Brother Clay Humbo, mzee wa Sengeli. Karibu my brother, angalau watu wakuone. Na tulikuwa na Edward Kisusu hapa leo kwenye ibada ya leo.
Naye amefanyika baraka kubwa sana.
Naye amefanyika baraka kubwa sana hapa. Kwa hiyo tuko vizuri sana hapa, tuko vizuri sana hapa.
Gray Umbo, karibu sana.
Amen. Aise, kwa ujumla nimebarikiwa na hii timu, iko vizuri sana.
Amen.
Yaani wako vizuri.
Chairman.
Yaani mbarikiwe sana. Amen.
Hizi ni salamu ambazo zinapatikana katika kanisa la Elimu Church, Pentecost Church,
Pentecoste Church, mahali pa sifa za Bwana.
mahali pa sifa za Bwana.
Mahali pa sifa, mahali pa sifa, mahali pa sifa. Sema tena, haleluya. Amen.
Amen, amen. Na slogan yao wanasema karibu uabudu nasi. Naitwa Kadara Komba, karibu uabudu nasi kila Jumapili ibadani kwako. Shine News Dodoma.
Amen.